Mara nyingi huu mjadala umekuwepo kwa muda mrefu sana, especially kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Mbosso uandishi wake unatoka wapi? Yaani kila anachokiandika kinaonekana kuwashangaza watu wengi sana, especially wasanii utawasikia, wapo ambao wanaongea, wengine hawaongei, wadau wanaongea, lakini mashabiki, mafans, yani unachokiandika watu wanajiuliza unakuwa umeandika kwenye mazingira gani, upo kwenye moment gani?
Kweli. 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 Kweli.
Cause stories za daftari tushazisikia sana, lakini ukisikiliza EP kila wimbo haufanani na wimbo mwingine kwenye uandishi.
Sasa. Kweli. Sahihi, kweli.
Yaani unajua kila wimbo una uandishi wake, afu ni kitu kikali na una approach yake.
Kweli. Kweli.
Unakuwa uko kwenye mazingira gani?
Kusema kweli kuandika is just a feeling yani ni feeling.
Mhm.
Kwanza mimi napenda kuandika kuliko kuimba.
Yeah.
Kwa na enjoy kwanza kuandika nyimbo kuliko hata nikiwa na uimba ule wimbo. Nikiuandika na upenda ni kusoma nikiwa nimeuandika kuliko kuimba.
Mm.
Yani kuimba naona kwa sababu natakiwa niimbe.
Mhm.
Ila ningekuwa bwana hutaki kuimba, ningekuwa nasikia raha sana kuandika. Napenda ushairi, kuandika maneno, kupangilia maneno.
Mhm.
Ukiachilia hivyo, mimi mwanamuziki napenda kuwa mbunifu.
Yeah. Yeah.
Napenda nyimbo zangu za zamani ziwe nzuri na za sasa hivi pia ziwe nzuri.
Nzuri.
Kidhati ukisema kweli, ukiniuliza mimi Brother Tambwe, sasa hivi naweza nikasema ndo nimepunguza kuandika deep.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa naandika sana deep sana zamani, lakini sasa hivi nimejaribu kuangalia, nimeona kabisa Gen Z hawataki hayo mambo ya deep.
Eh. Eh. Mm. Yeah.
Wanataka kuna namna fulani waimbie kidogo, wewe lainisha kidogo Mbosso, unaandika sana vitu ambavyo wengine hawajavisoma.
Utwist kidogo. Mm. Mm. Yeah.
Unajua watoto wengi sasa hivi hawajasoma vitu ambavyo sisi tumevisoma au tumevipitia.
Yeah.
Wao wamesoma tu, wameanza mambo ya kizungu international work.
Yeah. Kuna vitu ukiviweka hawaelewi unaongelea nini.
Unaweza hawawezi kujua. Unaweza kuta watu hawajui hata kama kuna hadithi ya Sadiki na Chitemo.
Mhm.
Sijui nani kamfunga paka kengele. Unaweza kuta wasomi.
Mm. Au hawavijui kabisa.
Mimi watoto wangu hawavijui kabisa. Mimi watoto wangu wanasoma shule international.
Yeah. Mm.
Hawajui hivyo vitu.
Mhm.
Hawajasoma, yani hawaelewi. Kwa kuna namna ukimsimulia mtu, wewe unajua kama kuna Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe?
Ehe, ehe.
Hawajui wengi wao, lakini kuna baadhi mashuleni bado vipo.
Hawaelewi. Au sio?